What was the cause of the death? And I won't lie, because what you have seen online, people are saying that you are the closest person to Gracious.
Could be true. Yeah, we've grown over time. We've become best friends and something blossomed out of it. Yeah.
So I don't know if I can ask this question right now, because many people in the country, they're asking like, what was the cause of the death?
Gracious Queen, yani Wamasai, wazee wa Masai wamesema kifo ya Gracious Queen ni mtu amemroga, ni kurogwa amerogwa. Kwisha. Oh my God. Eh? Oh my God, walai. Yani mtu alikaa tu hivi akaenda akaroga Gracious Queen. Hey! Hao wazee wamepiga viatu, wamefanya kile kinaitwa kimila ya Wamasai, kitambiko ya Wamasai, wakakaa chini wakasema hii kifo ya Queen si ya kawaida, wacha tupige kiatu, wacha tuone ni nini ilifanyika, sababu huwezi kuwa ati unaumwa na kichwa hivi alafu unaenda unakufa hiyo masaa. Wazee wamefanya mambo yao, walai wameona ati Gracious Queen ni mtu amefanya nini, amemroga, ni mtu yani amemtoa kafara. Hey! Eh? Hey. Sasa
Yeah, Gracious suffered from
hii kifo ya Gracious Queen, Ama Queen Gracious ama the Masai Queen, kifo ya Gracious yani imekuwa kifo yenye imeuma watu sana. How can you, yani unaweza roga aje mtu kabisa? Mtu aje kukosea juu tu ati x x x x, inafikia mahali unaona huyu mtu anakuwa successful, unaamua kumroga umuue. Hey! Hii ni maajabu. Hii ni maajabu, na ni kifo yenye imebaki watu wote hata wakianza kusema yani huyo mtu tu alaaniwe, alaaniwe kabisa. Sababu Gracious Queen, Huyu Queen Gracious amegonjeka tu kichwa, yani kichwa tu, kuumwa na kichwa yenye watu wanaumwa kila siku, mtu anaumwa, unameza ka painkiller, unapona, unarudi nini shughuli zako. Juzi tu, yani tu juzi before sasa akufe, ametoka tu kupiga picha zake vizuri, akienjoy nini na familia yake, akienjoy na mtoto wake. One week before ndo unasikia inasemekana alifanya nini, alikuwa muongea na nani? Na Eto'o huyu wa Citizen, na akaambia Eto'o, usikose kabisa kukuja, usikose kukuja kwa graduation ya boyfriend wangu. Kumbe huyu Gracious Queen boyfriend wake pia naye walikuwa wanafuatana hivi kwa masomo, yeye naye alikuwa na graduate sasa this week, enye badala ya graduation sasa ina turn yeye aende azike nani, mpenzi wake boyfriend. Huyu boyfriend mwenye alimzalishanga mtoto akiwa shule, kakijana baby boy ako na miaka 10. So kumbe huyu jamaa alikuwa anafanya graduation hii wiki sasa. Juu Gracious alifanya wiki jana, na baada ya kufanya tu graduation ndo unasikia inasemekana kichwa ikaanza kumuuma. Venye kichwa ilianza kumuuma, huyu Gracious akafanya nini? Akakimbizwa hospitali pale Nairobi. Na hapo mwanzo mwanzo ilikuwa inasemekana kwamba mara huyu msichana amepewa sumu, lakini venye tunajua sumu nyingi endangi kwa kichwa, huwezi umwa na kichwa juu ya sumu. Hata kama wanasemana madaktari ati kichwa ikikuuma hiyo shida iko kwa tumbo, lakini mtu amepewa sumu, tunajua vizuri huyo mtu labda tumbo ndo itamuuma, aanze kutapika, aanze kufanya mambo yake. Yani huyo mtu mtamuona kabisa, huyu mtu wenyewe ni sumu amepewa, ni poison ama food poison kwa hiyo celebration ya graduation yake. Lakini huyu Gracious Queen kitu ambaye ilimuuma ni kichwa. Hii ni baada ya kutoka graduation, na hapo ndo unasikia inasemekana huyu msichana ni kurogwa, amerogwa, shindwe pepo, mtu amemroga walai. Mtu amemroga kwa sababu tu ya kiwivu, kwa sababu tu ya wivu, huyu msichana wanaenda kukuwa successful na huyu boyfriend yake mwenye anaitwa Paul Simat. Nakwambia Paul Simat amelia, Paul Simat amelia, amelia jamaa, hata ameshindwa kukula tangu huyu bibi, huyu girlfriend yake akufe. Inasemekana huyu jamaa akuli hata chakula, aongei na mtu, yani amekuwa mtu ni kama amechanganyikiwa. Hata kama ni wewe utachanganyikiwa. Utachanganyikiwa kupoteza msichana smart namna hii, mtu ambaye mmepanga future, mtu mmezaa na mtoto na yeye, mkapanga mkaambiana, mimi nikimaliza tu hivi kugraduate sasa nitakuoa rasmi, ukuwe nani? Ukuwe mpenzi wangu.
Sababu huyu Paul Simat alikuwa amepanga akimaliza tu hivi kugraduate, Which inge happen hii wiki tunaenda, Alikuwa amalize hivi graduation aende wafanye harusi, Wafanye harusi kubwa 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 sana. Sababu huyu Queen of Masai alikuwa ni mtu celebrity sana, ni mtu TikTok, alikuwa na followers wengi sana, Na nimeona watu wanamconfuse by the way, watu hapa kwa comment section nimeona wengine hata wanamconfuse na ule anajiita Shani, ni Shani ama ni nani tena, ni Masai na anapenda kudance namna hii akismile. Si Shani, ni huyu ni Queen, anaitwa Queen Gracious. Queen Gracious yeye ndo aliaga dunia. Na watu wakashindwa mara ya kwanza kwanza, ni nini hii inasababisha kifo ya huyu msichana haraka? Imagine unaumwa tu na kichwa hivi kidogo tu, ati unasikia hapana, nimeendea painkiller imekataa. We nyamaza wewe. Umeendea painkiller imekataa. Ikabidi sasa huyu msichana akimbizwe pale Nairobi Hospital. Akaletwa Nairobi, akatibiwa na akaanza kufanya ni kama amerecover. Hata tunaona kwa video akitembezwa kwa wheelchair, na hata huyu msichana akiwa tu anaenda kukata roho, spirit yake tu ikimwambia tu kabisa, wewe ni kuenda unaenda. Huyu msichana bado alimaintain that smile, na hiyo ndo kitu inauma watu. Yani alikuwa na smile na kumbe ndani yeye anaona tu spirit yake inatoka iko inaenda. So ameacha watu na huzuni wakikumbuka ile picha ya mwisho yenye mtu alimrekodi rafiki yake pale kwa nini? Kwa video akiwa na smile na kumbe ako na maumivu, kumbe ni kipindi chake cha mwisho. Dakika moja baada ya kusmile tu hivi, msichana akaanza sasa kutetemeka, akarudishwa pale kwa kitanda mbio mbio, na hapo ndo alianza kupigana na maisha yake na akakata roho. Na akakata roho. Sababu ni nini? Mtu tu mmoja hivi amekaa hivi akaamua, huyu msichana hawezi enjoy maisha na nani? Na huyu kijana. Na wanasema ni mtu wa close karibu na yeye sana. Ni mtu close ndo amemroga. Wazee wamepiga viatu, wazee wamefanya mambo yao, wakaona kuna uchawi hapa imehusika, kuna uchawi kubwa sana imehusika kwa huyu msichana. Sasa watu wanajiuliza maswali, inaweza kuwa ni nani ameroga huyu msichana? Ni ex boyfriend wake ama ni ex ya mzee ndo amemroga? Hakutaka hao watu wakae maisha ya waenjoy. Hakutaka waoane ama nini? Hiyo ni kifo ya uchungu sana na imeacha Masailand wakihuzunika sana. Kila mtu anahuzunika. Saa hizi ni mchango inaendelea pale ya kujua namna watazika huyu Gracious nani? Gracious Queen. Na jana tuliona kwa nini kwa live moja pale hivyo ile update ya huyu msichana fulani anajiita sijui DJ nani, ilikuwa imesemekana inaelekea kufika milioni 1, inaelekea kufika 1 million kuchangisha huyu msichana at least our rest in peace, wasaidie familia, kwa sababu familia saizi inapitia uchungu kubwa sana, uchungu kubwa sana kupoteza msichana kama huyo, maana ameacha mtoto wake mdogo, mtoto mwenye hata wanashindwa venye wataelezea huyu mtoto, mama yako arudi tena hapa nyumbani, kwa sababu walimkimbiza hospitali wakaacha mtoto pale nyumbani kwao. Unaona, wakaacha mtoto amekaa pale akijua mama yake anaenda na atarudi, maana akitoka nyumbani alikuwa anaongea, alikuwa sawa, alikuwa tu anasema nasikia kichwa inauma. Hawakujua kumpeleka Nairobi atarudi akiwa maiti. Atarudi akiwa maiti. Mpaka watu wanashindwa, hii hata kama ni uchawi, hii imezidi, ama ni mtu alimuua tu. Hii imezidi. Mtu hajakukosea, hajakula kitu yako, hajafanya kitu yoyote, just tu kukua famous na kuona mipangilio yako na kuanza kuambia watu venye umepanga, venye nimepanga, hii, hii nimepanga, hii nimepanga, hii nimepanga, hii na nimepanga hii. Mtu akasikia wivu kwa mpangilio yake, akaona hii yenye umepanga mimi sijaenjoy kabisa. Akaamua kummaliza. Akaamua kumumaliza kabisa. Mpaka saizi boyfriend yake ndo anasema angejua kumbe hata wakati tu alimpeanga mimba akiwa shule angemuoa, at least miaka 10 wangekuwa wamekaa na yeye.
An illness called sinus thrombosis. It's actually blood clot in the veins, arteries that bring the blood from the vein back to the heart.
Yeah.
So in most cases it manifests as a stroke.
Yeah.
But it's a rare kind of stroke to get. Yeah, so it was lately diagnosed, and by the time it was diagnosed, it was too little, too much to do. Yes.
Sorry?
Hmm? Sasa yeye hajawahi kaa na yeye, ameishi tu akiwa na ndoto akisema nikigraduate tu hivi hivi tu, tukigraduate, nikigraduate tu hivi nimalize, maana utagraduate mbele yangu. Mimi nikigraduate wiki yenye nafuata tunafanya harusi ya kifahari sana. Hmm? Ya kifahari sana. So guys, kama una feel huyu nani Queen, we enda pale utapata kuna paybill zimewekwa huko hivyo and kwa anajiita DJ sijui Queen B ama jina kama hiyo. Kuna live inaendelea pale TikTok, wanachangisha, wanataka ku rest the Queen of Masai ama Gracious to rest in peace. May his soul shine on your way. Rest in peace, Gracious. Pole sana kwa familia, najua Mungu atawafariji na yote. Unajua malipo wanasemanga ni hapa duniani, so hata mtu amefanyia huyu msichana hivyo, lazima atalipiwa tu hapa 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 duniani. Thank you so guys for watching. Mimi nawapenda sana, endeleeni kusupport, endeleeni kusubscribe, endeleeni kushare video. See you next. Thank you. Bye.